Ya kwako siku ya leo si bure, hutaondoka kama ulivyokuja. Utaondoka hapa ukiwa full powered, uko powered, unakuwa na nguvu za Mungu. Haleluya! Ukitoka hapa ujue kwamba hutatoka hapa kama ulivyokuja, maana umetia agizo, tusiache kukusanyika kama ilivyo kwa desturi ya watu wengine. Baba zetu wa imani tangu zamani walifurahi kuwepo nyumbani mwa Bwana, na ndio maana hata sisi leo tumefurahi tukiwa nyumbani mwa Bwana, tukisema Mungu umetuona. Haleluya, umeniona kwa namna yake, kwa namna yako umeona kwamba leo ni neema ya pekee Bwana amekuona kuwepo nyumbani mwake, na kama amekuona siku ya leo, Mungu akikuona kuoni bure. Haleluya. Mungu sio kama watu wanamuona mtu bure. Mungu akikuona wewe anakuona kwa namna tofauti. Haleluya. Basi tajifunza kitabu hiki cha Isaya 54 nasema, imba wewe uliye tasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa. Asema Bwana, panua mahali pa hema yako na uyatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze, ongeza urefu wa kamba yako, vikaze vigingi vya hema yako, kwa maana utaenea upande wa kuume wa upande wa kushoto, na uzao wako watamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kuliwa na watu, kukaliwa na watu. Haleluya, haleluya. Naambiwa kwamba Mungu anaambia kupitia kinywa cha Isaya, haleluya, kwamba kuna maongezeko. Haleluya. I'm telling you the truth. Umekuja hapa sio bure. Today you are going to be multiplied. Unaenda kuongezeka. Haleluya. Nakwambia hivi, you just believe. By faith we believe, we receive. Yaani amini ya kwamba kwa imani yako leo utapokea vitu vikubwa. Haleluya. Hakuna kupinga haya. Hakuna kuinua kinyume cha haya, maana haya ni maneno ya Mungu. Haleluya. Na yametoka kwenye kinywa cha Mungu siku ya leo. Na ametoa Mungu ujumbe huu. Mungu anapotuma ujumbe kwako, hatumi ujumbe bure. Haleluya. Hakuna kuzuia, hakuna zuiae. Haleluya. Hakuna kupinga. Kwa ujue kwamba naambia kwamba Mungu, panua mahali pako. Haleluya. Panua hema yako, vigingi vyako visimame imara. Haleluya. Kwa maana ya kwamba Mungu wetu aliye hai anatuambia tuongezeke. Haleluya. Lazima uongezeke. Haleluya. Kwamba haitawezekana kwamba ubaki kwenye position moja. Haleluya. Kwamba haitawezekana leo uko pale pale miaka kenda. Today we are going to multiply. Leo nenda kuongezeka. Haleluya. I'm telling you that is the history. Mungu wetu aliye hai hawezi kutubakiza mahali pale pale siku zote. Haleluya. Today I tell you we must move. Leo lazima tutaondoka. Haleluya. Tutaondoka. Tutaenda mbele tena. Haleluya. Tutaongezeka tena. Bwana Yesu asifiwe. We are going to be multiplied. Tutaongezeka siku ya leo. Anasema pia, anasema kwamba uliyeimba wewe uliye tasa, maana utazaa. Haleluya. Kwamba leo lazima yule aliyekuwa aongezeki, kama ni uchumi wake umedolola, uko pale pale. Today we are going to deal with the spirit of delay. Tunaenda kupambana kila nguvu zote kuchelewesha mambo yako. Haleluya. Every kind of delay, kila hali ya kuchelewa mahali pale, hali ya kudolola. Today I will declare, leo natangaza ya kwamba hauna delay tena, hautabaki pale pale tena. You must move forward. Haleluya. Lazima usonge mbele. Haleluya. Hatutayaita mimi mwenyewe sitaki kubaki pale pale. Nakwambia leo mimi naondoka viwango vingine, navuka ng'ambo nyingine, hakuna kunizuia. Haleluya. Na wajiapishe ndani ya moyo wako kwamba mimi sitabaki hapa hapa. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, mimi sitaki kubaki hapa hapa, lazima niongezeke kwa jina lako Yesu.
Mimi sitaki kubaki hapa hapa. Lazima niongezeke kwa jina lako Yesu. Lazima tuondoke. Hakuna mchawi Wala mganga juu yako wa kuzuia safari yako. Haleluya! Hakuna kizuizi, maana neno la Mungu limetoka hapa. Ujumbe Mungu anaotoa ujumbe wake anakuwa amelenga jambo fulani. Haleluya! Neno la Mungu haliwezi kutoka bure. Haleluya! Lazima litimie, lazima litimize mpango wake. Haleluya, kwa watu wake. Kwa Mungu hapa navyoongea hivi, kuna mambo yalikuwa yamezuia. Nakwambia kupitia hili somo lazima kuna mtu today someone must work, must drive out, must go. Lazima uondoke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa hapa Mungu anasema hivyo, wewe uliyetasa, mpanua mahali pa hema yako na uyatandaze mapazia ya maskani yako. Asema ongezeka urefu, uongezeke. Haleluya. Kama ni ardhi ulikuwa unamiliki hapa kidogo, unaongeza kule. Kama ni uchumi wako uko the same, uko hapa tu, unaongezeka kule. Haleluya, haleluya. Kuna wakati mwingine tumebaki pale pale, aidha kwa maneno ya watu walionuiza kwenye madhabahu zao, lakini leo iko damu ya Yesu imefuta kila kitu. Kwa kama nyaraka zimefutwa, hakuna ajenda zozote ambazo zitafanikiwa kuzuia maisha yako au hatima yako. Haleluya. Kwa hiyo lazima ujue ya kwamba Biblia inasema ya kwamba tumetolewa katika nguvu za giza, tuko katika pendo la mwanawe Yesu Kristo. Haleluya. Anasema kwamba alienda kwa walio wake, bali walioomba kumpokea, bali waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio hao waliamini jina lake. Ni mimi na wewe ndio waliamini jina lake. Haleluya. Na kama tunaliamini jina lake, tuamini ya kwamba kuna mambo yalikuwa hayawezekani kuanzia leo navyoongea yanaweza kuwezekana. Haleluya. Na nikwambie siri moja. Kama Mungu kutubariki anatubariki kila siku. Haleluya. Lakini leo we are going to be multiplied a lot. Kwamba leo tunakuongezeka zaidi na zaidi. Haleluya. Yes. Na kama ni baraka za Mungu kila siku tunaziona. Haleluya. Na kama ubarikiwe kwenye madhabahu hii, basi kaa chini utathmini. Lakini nakwambia, tell the truth, we are blessed. Kuna namna moja au nyingine Mungu anatubariki kila tuitapo leo. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema kama hakuna mtu amekaa kumtumikia Mungu au Mungu akamwacha. Haleluya. Madamu akimaanisha Mungu wetu ana sifa ifuatayo kwamba utakaomwamini haitawezekana ukabaki pale pale. Mungu.